What you do for me, I go tell, thank you.
Yeah.
Tell, thank you, tell, tell Papa God thank you. Tell Papa God thank you. Tell Papa God thank you.
Amen.
Haleluya. Tumshukuru Mungu
Say you have to thank God
kwa yote aliyoyatenda.
for everything which has done for you.
Ni wimbo mzuri sana, japo hatukuufahamu, lakini tumesikia maneno ya Mungu kwamba tumshukuru Mungu.
That's a good sign. Even if some of us don't know, don't understand that, but we listen, there is some word of God thank you.
Kwa wageni wetu, mmoja atatuombea kuombea mahitaji ya nchi yetu tumepewa hii Amerika,
For our visitors, one is here. We are going to pray for our country which God gave us, America,
na kuomba Mungu afungue watu walirudi nyuma, walianguka waokoke.
who backslide to
Justin.
Ni hayo mahitaji tunaenda kuinua sasa hivi, tunawapa mgeni.
stand again. So that's the one of the need which we are going to pray for this evening.
Hallelujah.
Amen.
Danasi, Danasi, Daunyaminasi.
Done.
Emya, Oe, Dosu, Danasi, Danasi, Daunyaminasi. Isn't God wonderful? Amen.
Mungu wetu ni mwema.
Giving us so many languages.
Amen.
Tunakuwa na malugha mengi sana.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
So the first language was Creole from Sierra Leone, and this one is from Ghana.
Hiyo lugha ya kwanza ilikuwa Creole ya Sierra Leone, na hii ingine ilikuwa ya Ghana, hiyo wanaita Twi.
Hallelujah. So let's bow our heads down. God, what a wonderful day. This is a day that we have been waiting for, Lord. Indeed, you are risen. You are risen. You are risen. You are risen with all our pain and sorrows and afflictions and infirmities and death. Father, we worship you and give you all the thanks before our past is gone, as you said. Forget not, forget not about the goodness of the Lord in our life. Father, we thank you for this land that we stand. We thank you for this territory that you have given to us. We thank you, Lord, that we are in the land of liberty. We have freedom to worship freely. Father, remember the leaders of this nation. Remember where we come from: Burundi, Rwanda, Sierra Leone, Ghana, Africa. Remember the continent of Ghana, all the nations, Africa, Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Father, this time we lift the country of Belgium into your hand for what happened last week. Heal the wound of this country, Lord. May those who died, may their souls be healed in the name of Jesus. Father, remember us tonight. Remember us tonight. Let your Holy Spirit, the resurrection power, fill each one of us, empower us and strengthen us, so that we shall worship you and give you the thanks that is needed. Father, we thank you for our lives. We thank you for the lives of our families. We thank you for our work. We thank you for our co-workers. We thank you for the members of our family. Indeed, Lord, we thank you for what you have done in our lives. In Jesus' name we pray. Amen.
Sema nasi, sema nasi Baba, tutayari kusikia. Sema nasi, sema, oh, sema si Baba, tutayari kusikia. Sema nasi. Haleluya. Mahali hapa
This place,
tunawakilisha nchi nne:
we are represent more than 4 countries: Congo, Burundi, Ghana, Liberia, Sierra Leone, and Kenya.
Kongo, Burundi, Ghana Liberia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo
So
tunaenda kuwakaribisha wageni wetu na watajitambulisha.
We are going to welcome our visitors and they are going to represent themselves.
Mimi mwenyewe nayeongea
Myself here who is talking,
ni kama ninayesimamia huduma hii.
And the one who is the leader of this ministry.
Na jina langu naitwa Josephat.
My name is Josephat.
Na mke wangu yuko hapa na watoto.
I'm with my wife here and my children.
Na ndugu huyu jina lake Viane.
And the one who is near me, my name is Vianney,
ambao tunasaidiana kuongoza kundi hili,
who is helping me to do this job, this work.
Na tuna wengine idara mbalimbali.
We have different sisters and brothers
ambao tunasaidiana kuongoza huduma hii.
Whom we are helping each other to do this ministry.
Tunataka tusikie kwa wageni wetu.
We want to listen from our visitors.
Watajitambulisha.
So they are going to
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's so good to be around you all.
Ni furaha sana kukua katikati yenu.
Since we started, we've been passing here for a while,
Toka tumeanza tulikuwa tunapita pita hapa
and we are so excited to do what you all are doing.
na kabisa tulisikia tunafurahia kwa kazi ambayo tuko mko mnafanya mahali hapa.
But by the help of your pastor,
Kupitia msaada ya pastor wenu,
we are able to stand here and talk with you all.
ndio maana tunasimama hapa kuongea na nyinyi.
So we thank God for that.
Tunashukuru Mungu kwa hayo.
Give him a
Well, my name is
Jina langu ni
Pastor Royston McDonald.
Pastor Royce McDonald, anatoka Sierra Leone, Africa,
I'm from Sierra Leone. And my beloved wife,
na mke wake
she is Janet McDonald.
jina yake Janet McDonald,
And my able assistant
na makamu wake
is Minister Joseph.
wanamuita Minister Joseph,
And he is from Ghana.
ametoka Ghana.
And the work that we intend to start here,
Walifika hapa kuja kuanza hapa,
the name of this work is called the Carpenters Ministry International.
na kazi ambao wanafanya inaitwa huduma ya useremala wa Injili. So carpenters means seremala.
And some of our people could not make it this afternoon to be here because they already thought that it would be at 4 o'clock.
Wengi wetu hawakupata muda ya kusema wafike hapa kwa saa hizi, sababu walikuwa wanafikiria kama mkutano itaanza kama saa 10.
But we want them to know that we are truly represented here.
Lakini tutawaambia kama tunawakilisha wao wote hapa katika mkutano,
And we are going to have a good time.
na tutakuwa na muda mzuri.
Amen.
Na kisha kumtolea Mungu,
After to give our offering,
tutaendelea na pambio moja
we are going to do one song.
kumpa karibu mhubiri wetu.
So that song will welcome our preacher of today.
Tunaenda kutoa
We are going to give our offering and tithe
katika pambio
in one place.
na yule atakayekuja kuhubiri
And the one who will stand to come to give us the word of God is the one who is going to pray for our offering.
ndiye atakayeombea sadaka. Tunaenda haraka,
So we are in hurry.
tuna mambo mengi.
We have too much to do this evening.
Karibu mwimbaji kwa sadaka,
So we welcome one of our singers to come and give us one.
na tumtolee Mungu tukiwa wima.
So, and all the church, we have to stand up. So we sing and we give our offering as we are standing up.
Karibu.
Thank you. Tusimame.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili
Injili yaendelea.
Injili
Injili yaendelea. Injili yasonga mbele. Injili yaendelea. Injili yasonga mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea. Amen. Injili yaendelea.
Walidhani wameshinda, kumbe badala yake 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 injili yaendelea.
Injili yaendelea.
Double W.
Jesus is double double. Yeah, Jesus is double double. Everybody's double double. Yeah, my God is good. Yeah, my God is good.
Lift up this offering before you in the thanks, oh God. Father, we ask you, oh God, to bless this morning. Father, we want this money to be used for your glory. For where this money came from, we ask you, oh God, that you will increase their pockets and their purses, 30%, 60%, and 100%. Lord God, we want you, oh God, let this money speak in memorial of them. Let this money go before them. Lord, let this offering that you have placed in this bowl, oh God, ever live to make intercession for them. Father, I pray, oh God, when need comes their way, oh God, I pray that this money will speak on their behalf. In the mighty name of Jesus. Father, we pray that this money, oh God, will break away poverty. This money will break away sickness. We cancel works of the darkness, every plans and plots of the enemy. We nullify them because of this offering. Father, Lord, as they give from the bottom of their heart, oh God, money will not be an issue for them. In the mighty name of Jesus, Father, we pray, oh God, that you will touch, oh God, from north, south, east, and west. Oh God, that as their need is about to show forth, oh God, you will put it in the hearts of people, oh God, to bless them, oh God. For whatever situation that comes their way that needs finance, finance will show up for them in the mighty name of Jesus. By the Spirit of the living God, we ask you to bless this offering. Lord, even for those who do not give, Lord, and they desire to give, Father, we pray that you open doors and windows for them, Lord, that they will understand what it means to bless your kingdom, your work. Lord, bless them also, oh God. Bless this work, and may your name be glorified. In the mighty name of Jesus, we have prayed. Amen. Praise the Lord. God is good.
All the time.
God is indeed good. Well, as we all know,
Kama vile tunajua,
this is a wonderful occasion.
hii ni muda mzuri sana tena ya utamu kabisa.
If you can imagine what is happening right now in the heavenlies,
Na kama katika hali yako unaweza kufikiria ni nini ambayo iko inapitika katika mbinguni,
where all the angels
kunakuwa malaika
and all those who have gone before us,
na wale ambao wenyewe walienda walitatangulia kwa hii wakati wanafurahi sana mbele ya Yesu Kristo,
at this moment, they are rejoicing before King Jesus. And they are bowing down, thanking him because he came down
na wanashuka chini wakamsifu sababu alikuja hapa chini kwa kutuokoa, kutuacha kuwa huru, kwa sababu dhambi
to deliver us, to set us free, because sin is so strong, it's so powerful, you cannot fix it.
ilikuwa ngumu sana na ilikuwa ngumu sana, hatuwezi weza kuitafutia nafasi ama hatuwezi weza kuitafutia na mahali.
You cannot reverse it. We cannot do nothing
Hauwezi fanya kitu chochote kwa kufanya hiyo dhambi.
towards sin. We needed a helper,
Katika hiyo tulipata msaada.
somebody to come down and help us concerning this sin problem.
Mtu mmoja alikuja mahali hapa akashuka chini ya ulimwengu katika kutuokoa katika hiyo shida.
That is what we are going to address this afternoon.
Ndio maana tunaenda kuona ndio hayo mambo tunaenda kuangalia kwa hii jioni ya leo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Can we all stand up, please, for a word of prayer?
Tunaweza kusimama, tunataka kuomba kidogo.
Today is a day of thanksgiving
Siku ya leo ni siku ya kupana shukrani kwa Mungu,
because Jesus died
sababu Yesu Kristo alikufa
and he arose today.
na amefufuka leo katika maisha yako.
So that means we have power in our hands through the blood of Jesus.
Ni kusema kwamba una nguvu ndani ya roho yako kupitia damu ya Yesu Kristo.
Amen. So we come down and take control of this situation.
Tutaenda kuomba, tuache Mungu yeye mwenyewe aongoze wakati huu ambao tunatafuta kusikiliza neno la Mungu.
Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we come before you because we are your children.
Lord, your word says, amongst the gods, who is like unto thee? For you are glorious in holiness and fearful in praises. Lord, you do wonders. Hallelujah. Jehovah God, 2,000 years ago, you came down from your glory and you suffered and died on the cross for us.
Amen.
Jehovah God, we are here to hear your word. In the name of Jesus, like you defeated the enemy on the cross, right now, Satan, you and your cohorts, we come against your works in the name of Jesus. We bind you in the name of Jesus and we render your powers powerless in Jesus' name. I soak this place in the blood of Jesus, and I soak the men of God in this house in the blood of Jesus.
In the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Name of
And Father, we call upon you to bring down angels from above to surround this place in the name of Jesus. May your word bring deliverance and healing, oh God.
katika kwa jina la
Father, we thank you and we give you praise, for we know it is done.
mkono wako Bwana.
In Jesus' matchless name we pray thanksgiving. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante.
Glory to God.
Sifa ni za Mungu.
This message of Easter is the greatest single event in this world.
Hii habari ya siku ya Pasaka ni habari ambayo inazunguka nafasi yote kwa siku ya leo.
First of all, it was so good that Jesus came to the earth.
Kitu ya kwanza ni kitu moja ya maana kwa sababu Yesu Kristo alikuja hapa duniani
It was so wonderful.
na iko muhimu sana,
And he was able to teach us
na alitufunza
the way of God,
njia ya kumfuatia Mungu,
show us what we should be doing,
kutuonesha yale ambayo tunaweza kufanya
and it shows us how we human beings are fallen before God.
na kutuonesha namna gani sisi wanadamu tunaweza kushuka mbele ya Mungu.
But when Jesus went to the cross
Na wakati Yesu alipanda msalabani kwa ajili ya dhambi zetu,
for our sins, it changed the whole game.
akabadilisha kila mchezo wote, akafanya kila kitu tofauti, na akatutia pamoja na Mungu, na akatulipia deni zile ambazo wewe haungeweza kuzilipa.
It made things different for us. It unified us with the Father. It paid the price that we could not pay for ourselves.
Sema amena.
And because of what he did,
Na kwa sababu yale ambayo amefanya, wewe uko mbele zake siku ya leo na unaweza fika mbele ya Mungu.
you and myself today can come before God. It says to them that believe in him,
Na kwa sababu kwa hiyo unaweza kumwamini,
he gives them the power to become the children of God.
na yeye Yesu Kristo alitupatia tena nguvu ya kuwa watoto wake.
So because Jesus went to the cross,
Kwa sababu Yesu Kristo alipanda msalabani,
today we can say we are children of God.
leo tunaweza kushangilia na kusema mbele za watu kama tuko watoto wa Mungu.
But it did not end there.
Na hayakuwa mwisho bado.
This Sunday
Hii siku ya Jumapili ya leo
is the day Jesus rose from the grave.
ni siku ambayo Yesu Kristo alifufuka kutoka msalabani, katika wafu.
The Christianity that we are having today, Christianity,
Na Wakristo wote ambao wanasherehekea siku ya leo, na inaonyesha kuwa
is meaningless if Jesus was still in the grave.
kama Yesu Kristo alikuwa ngali katika kaburi,
It would have been just as all other religions in the world.
ingelikuwa sisi wa madini zote katika dunia,
Because all the leaders of those religions,
kwa sababu wale wote wanaosimamia madini kwa hii saa,
this very moment, they are still in the grave.
wale ambao walikufa wangali katika shimo, wangali katika udongo, katika kaburi.
They are still in the grave. You cannot call the power that is behind their name to be alive.
Na hauwezi kuita nguvu ambayo ilikuwa juu yao kusema sema iamke juu yao.
But the greatest difference
Lakini kwa sababu kunakuwa kitu kubwa kia tofauti
between Jesus and all the other religions
kupitia Yesu Kristo na watu wale wengine wa madini,
is because he said
kwa sababu Yesu alisema
that he will go to the cross
ataenda msalabani
to die for our sins,
kukufa kwa ajili ya dhambi zetu,
and on the third day, he will rise again.
na kisha siku tatu atafufuka tena.
And he did it.
Na ilikuwa na ikapita, na akasema,
It came to pass. And he said, now he's sitting at the right hand of the Father
na sasa kwa saa hii amakaa katika mkono wa kuume wa Baba mbinguni.
in heaven. So now, Jesus is seated in heaven.
Kwa sasa Yesu anakaa mbinguni, na mbele ye aende akasema hawezi kutuacha bila sisi peke yetu.
But before he left, he said that he will not leave us alone. So, he gave us the Holy Spirit.
Kwa hiyo ametuachia Roho Mtakatifu.
He said the Holy Spirit
Anasema ni Roho Mtakatifu Ni yeye ambaye ataendelea kuongeza kazi yenye alianza.
will complete the work that he started. No other religion
Hakuna mtu mwingine kupitia madini au kitu chochote yenye unaweza kutofautisha na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu
has anything that you can compare to the Holy Spirit. Because the Holy Spirit is the same Spirit of God
ni hiyo hiyo nguvu za Mungu yenye inaendelea kutembea katika vitu vyote mbele Mungu aseme.
that moved upon the face of the earth before God spoke that light should come to this earth.
Ile moto ambao wa mwangaza ambao ulikuja katika dunia, hiyo uwepo yenye Yesu Kristo ametuachia inaitwa Roho Mtakatifu.
So this spirit that Jesus left on the earth is called the Holy Spirit.
Amen.
And that spirit is connected to the Father
Hiyo Roho Mtakatifu inatupatanisha na Mungu na inatupatanisha na Mwana pia.
and connected to the Son. So that is why in Christianity, we have the Father, we have the Son, we have the Holy Spirit.
Ndio kwa maana Wakristo tuko na Baba, tuko na Mwana na tuko na Roho Mtakatifu.
So the Father, he gave the order that he wanted the Son
Kwa hiyo Baba ametupatia, alipana ruhusa na alipenda mwana wake kukuja akufe kwa ajili yetu.
to come and die for us. He gave the order.
Alipana ruhusa.
Just like a person who wants to build a house,
Ni kama mtu ambaye anatafuta kujenga nyumba, iko na pesa yake na ameona katika udongo, wakati anaona kiwanja anasema mimi nataka hiki kiwanja,
who has money, will look at this land and said, you know what? I want this land. I want this particular design
na akasema anataka hiyo kiwanja akifanye vizuri na atie nyumba nzuri hapo ambayo itakuwa vizuri.
in my house. So he had a blueprint.
Kwa hiyo akatia vitu, kwa hiyo akavingaisha sana, kuvipanga, akavichora chora na akaangalia jinsi hiyo nyumba inaweza kuwa.
That is the design, the plan, how that house should be. So that is what the Father did in heaven.
Na kwa hiyo ndio hivyo Mungu naye alifanya mbinguni,
The Father put everything together,
alitia kila kitu nafasi moja, akaona jinsi mwanadamu anaweza kufunguliwa,
how to deliver human being. Because from when Adam and Eve fell,
kwa sababu wakati Adamu na Eva alipima Mungu kupitia watu wengine,
God has been trying through many other people, prophets and teachers,
hawa wanabii na walimu, kutuonyesha njia, na ikafika kwa wakati wetu, na Mungu akasema hapo mwisho inapita kipimo.
to show us the way. And it came to a time, and God said, enough is enough. He said, now I am going to send my son
Sasa hapo nitaenda tuma mwana wangu
to pay the price for the land,
na ataenda kulipa hiyo bei ya hiyo kiwanja,
to pay the price for our lives.
kulipa hiyo deni ya maisha yetu.
So Jesus came down.
Na ndio maana Yesu Kristo alikuja.
Jesus came down.
Yesu akakuja hapo duniani na akaenda msalabani na akalipa hizo bei ya maisha yako na maisha yangu.
And he went to the cross to pay the price for your life and my life. He paid the price with his own body.
Akalipa kwa hiyo vitu ambavyo vilichomwa chomwa.
That is why on the cross, he stood on top behind the tree.
Kwa hiyo msalabani, na alikuwa juu nyuma ya mti.
The wood that he stood behind
Iko mti ambao ilikuwa ndefu,
was representing us.
ilikuwa imetuwakilisha. Hiyo msalaba ilikuwa imewakilisha wewe na mimi, kwa sababu amesema
Because he said, you and myself were there.
wewe na yeye tumekufa,
We were there. He said, we saw what happened at the cross.
na akasema mtaona yale ambayo yataonekana msalabani,
He said that we were present.
na akasema tutaenda kuwakilisha.
So you will wonder what happened. How will you say that we were present
Na tulikuwa tunajiuliza uliza namna gani hayo yote mambo yote yataonekana hapo,
when I was not even born?
na hata kama bado alikuja azaliwa.
Well, you're talking about where do you think you came from?
Na tunaanza jiuliza, tunafikiria ametoka wapi?
We all came from God.
Sisi tumetoka kwa Mungu.
So this is a spiritual thing that took place.
Na kuna kuwa uwepo wa vitu mbili tofauti.
That is why in the Garden of Eden,
Ndio kwa maana kwa Mungu
we have the tree of life
tunakuwa na mti wa uzima,
and the tree of good and evil.
na hiyo mti Mungu alitupatia katika shamba la Edeni, mti wa kujua mema na mabaya.
Inside the Garden of Eden,
Katika hiyo shamba la Edeni, okay.
Satan today,
Mpaka saa hizi
he was a choir master in heaven.
Shetani alikuwa mtu mkubwa katika mbinguni, anasimamia mambo mengi,
But he was not happy
lakini hakukuwa anafurahi
when God created us.
wakati Mungu alituumba
And he saw all what God is going to do through us.
na akaona na yale mazuri ambayo Mungu ataendelea kufanya kwa ajili yetu, na kwa hiyo akasikia wivu kwa sababu Mungu alikuwa amesha kumwambia
So he became jealous because God already told him that all the angels are going to serve us.
na wa malaika wote wataendelea kufanya nini? Wataendelea kutusaidia, wataendelea kuwa wapasha habari wetu.
They are going to be our messengers. They are responsible to fight for us,
Hao malaika watakamata nafasi ya kutupigania,
to do for us what we cannot do for ourselves.
kufanya kwetu yale ambayo tuwezi kufanya.
And he became jealous.
Na hapo shetani akakuwa nini? Akakuwa mwivu sana.
And Jesus, as he was with the Father,
Na Yesu Kristo kwa sababu alipata ruhusa kutoka kwa Baba,
Jesus loved us so much.
Yesu anatupenda sisi sote sana.
Before this world started, Jesus already loved us.
Mbele hata dunia iumbwe, Mungu Yesu Kristo alikuwa anatupenda na alikuwa ametupangia mambo mazuri na kutupigania.
In Proverbs chapter 8, it tells you how much Jesus loved us.
Na aujue ni mara ngapi Yesu Kristo alikuwa anatupenda
Before God created the earth.
mbele Mungu aumbe dunia.
So, Satan said no, he wants his own power.
Kwa hiyo shetani akasema hapana, nitatumikisha na mimi nguvu zangu.
He said he wants his own worship.
Na anapenda sasa sisi tuabudu shetani.
So he became stubborn and disobeyed God.
Akakuwa mtu wa fujo sana na akumheshimu hata Mungu, na Mungu akamsukuma akamtupa mbali.
And God kicked him out. So in this garden, you have the tree of life, who is Jesus Christ,
Na kwa hiyo shamba la Edeni kulikuwa mti wa uzima, yani Yesu Kristo,
and the tree of knowledge of good and evil, which is Satan.
na mti wa kujua mema na mabaya ndio shetani.
So when he seduced Adam and Eve,
Na wakati alikuja akawashawishi Adamu na Eva na akawachukua
when he tricked them, they fell down.
akawashawishi na kuangusha chini.
From that day, all the power and the glory
Kwa kupitia hiyo siku, kila nguvu na utukufu yenye Mungu alipatia Adamu na Eva
that God gave to Adam and Eve was handed over to Satan.
na ikaenda chini ya ulinzi wa shetani,
Because to who you surrender to,
kwa sababu yule ambao umemzunguka
he is the one who will control your life.
na ni yule ambaye anaendelea kuongoza maisha yetu.
Don't forget, the Bible said
Hapana kusahau, Biblia inasema
we were created with honor and glory.
tuliumbwa kupitia utukufu na heshima.
We were special before God.
Tuko watu wa thamani sana mbele ya Mungu.
But because of the failure, because of the sin, man was driven out.
Na kwa sababu ya kuanguka kwetu katika dhambi, kwa sababu ya dhambi, ile uwepo na ile uhusiano ukaenda mbali na Mungu.
And Satan, he became the great enemy of human being.
Na hiyo shetani, na kwa hiyo shetani alikuwa
He hates us.
adui mkubwa katika maisha yetu.
Satan hates every one of us.
Na kwa sasa ujue kwamba shetani anakuwa na uadui na sisi.
He wants to steal you.
Anataka kukuiba, anataka kukuua, anataka kukuharibu kabisa.
He wants to kill you. He wants to destroy us. That is his main aim.
Hiyo ndio tabia yake tu.
The same way he fooled and tricked Adam and Eve,
Ni kwa hiyo njia, na alienda kwa Adamu na Eva na akawashawishi, na kwa hiyo njia, kwa hiyo wakali,
is the same way, the same streets, the same seduction
na kwa hiyo hali
is going through our lives today.
ikakuja katika maisha yetu leo.
That's why this world is the way it is today.
Kwa sababu ndio kwa maana sasa dunia imekuwa leo hivyo.
This world is not the way it is because
Kwa sababu hii dunia haipashe kuwa hivi, kwa sababu Mungu hakutupenda.
God did not like us. This world is this way because
Hakupenda kwa sababu ya hiyo dhambi ambayo tulifanya, na kwa sababu wazazi wetu wa kwanza
our first parents decided to disobey God.
hawakumheshimu Mungu.
So, God said, now that I have the blueprints, the plan for the world,
Kwa hiyo Mungu akasema, kwa sababu hiyo sasa nimekamata plani mpya ama mpango mpya kwa ajili ya nini wanadamu.
I am sending my son to pay the price for their failures,
Nitamtuma mwana wangu Yesu Kristo kwa ambaye ataenda kuwalipia deni kwa hiyo makosa, kwa hiyo shida, kwa hiyo matatizo, kwa hiyo kitu fulani ambavyo mbaya mbaya ambavyo tulikuwa navyo, kwa hiyo hali mbaya ya maisha mabaya.
for their mistakes, for their pain, for their suffering, for their confusion, for their shame and disgrace. So Jesus went to the cross.
Yesu akaenda msalabani, na wakati alienda hapo, damu yake, kupitia damu yake Yesu Kristo Tukaponywa
And when he went there, his blood, through his blood, we are healed. Through his blood,
kupitia damu ya Yesu Kristo, tukapona.
we are healed.
Amen.
And he took his blood
Na akakamata chukua damu yake wakati alikufa siku ya tano,
when he died on Friday. He took the blood to heaven.
hiyo damu ikapanda hata mpaka mbinguni.
Are you listening to me?
Unasikia ile ambayo tunasema, damu ikapanda mbinguni na ikashuka tena
He took the blood to heaven. And he went down and fought Satan
na ikaenda kumpiganisha shetani na kuchukua kifunguo huko kuzimu.
and took the keys. The keys that Satan has used
Hicho kifunguo ambacho shetani alikuwa ametumikisha kwa ajili ya kuangamiza maisha yetu.
to control our lives. The keys that has made us to become slavery to his attitude.
Hiyo kifunguo yenye ilikuwa hii kifunguo ambayo kilikuwa kinatufunga ili tuwe watumwa wa shetani.
The keys of confusion.
Hicho kifunguo ya kututia katika wasiwasi, hiyo funguo ya kututia katika hali ya kuanguka anguka, hiyo funguo ya kututia katika hali ya kupigana pigana,
Keys of molestation. Keys of embarrassment. Everything that you go through in life that is not the will of God, according to the will of God, the enemy, Satan, is behind it.
katika kila hali ambayo tunatembea katika maisha yetu yenye haiko mapenzi ya Mungu, shetani anakuwa anaisimamia.
He is behind it. So Jesus went and got his keys.
Kwa hiyo shetani, Yesu Kristo, wakati Yesu Kristo anaenda akachukua hicho kifunguo, hapana kusahau.
But don't forget, while he was teaching his disciples,
Na kwa sababu usisahau kwa sababu gani alienda kufundisha wanafunzi wake.
he told Peter, when he was asking the people, what do they think who he was?
Akaambia Petro, na wakati alikuwa anauliza watu wanafikiri yeye ni nani?
Because people thought that he was like Moses, like Elijah and other prophets.
Wengi walikuwa wanasema kwamba iko kama Musa, Elisha, iko kama nani wao.
But the day when Peter said, he said, you are the Christ, the Son of the living God.
Na wakati hiyo Petro alisema, akasema wewe uko Kristo, mwana wa Mungu.
Jesus said, heaven and earth has not revealed it to you.
Yesu Kristo akasema hata na mbinguni itaonyeshwa kwako na Baba yangu aliye mbinguni.
He said, but by my Father in heaven. So that means God can speak to us
Kwa hiyo nasema Mungu anaweza kusema na sisi.
the same way Satan can speak to us.
Kwa hiyo hiyo hali shetani anaweza kusema na sisi.
Do you know that Satan speaks through thoughts?
Unajua kwamba shetani anasema katikati ya watu na analeta mawazo mabaya kwako, na anaweza kukupatia mawazo fulani mbaya na kukuonesha kupitia maneno kwa ili upate kuiba, uue na uharibu.
It brings ideas to you. He can suggest things to you. And he uses words to steal, to kill, to destroy. But when Jesus came, he says, I have come that we all will have life.
Lakini wakati Yesu alikuja, Yesu alisema nimekuja kwa sababu hiyo hiyo alikuja ili sisi sote tuwe na maisha na tuwe maisha mazuri, tena maisha kamilifu.
To have life more abundantly. So now, because Jesus rose from the grave,
Kwa hiyo kwa sababu Yesu Kristo alifufuka katika wafu, kwa hiyo
that means power has been given back to us.
na nguvu ikaturudilia tena, nguvu mpya. Amena.
How do I know?
Kwa hiyo
Thank God you're clapping.
pigia Bwana makofi.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Well, we have it in the scriptures.
Tunaingia katika hiyo maandiko
In John chapter 17, verse 3.
katika Yohana sura 3 mstari wake wa 16.
17 verse 3.
Okay, Yohana sura 17 mstari wa 3.
John 17. Jesus said, he said, this is life eternal,
Yesu anasema atawapatia maisha ya milele, na kwa hiyo utajua Mungu aliye hai, Mungu aliye kweli,
that you will know God, the true God, and Jesus Christ whom he has sent.
na yule Yesu Kristo, Mungu yule ambaye alitumwa, yani Yesu Kristo.
And in verse 22,
Na kwa hiyo kufanya hiyo mambo yote, Yesu akasema,
Jesus said, he said, Father, the glory that I have with you in heaven,
Baba, utukufu ambao ninao kwako mbinguni,
I have given it to your people.
na mimi ninaenda kugawa hiyo utukufu kwa watu wako katika dunia.
The people that you sent me to come and free.
Wale watu ambao umenitumia ili niwaweke huru,
I have given them authority and power.
na mimi nimewapatia tena nguvu na uwepo,
I have given them dominion over the plans and plans of the enemy.
na mimi nimewapatia nguvu ya kutawala.
That means Satan do not have power over us anymore.
Kwa hiyo inasema shetani tena hana mamlaka juu ya maisha yako. Sema amena.
Amena.
Yeah.
Amen.
The moment you give your life to Jesus,
Wakati ambao ulipatia Yesu Kristo maisha yako,
the Spirit, the third person of God,
uwepo na nguvu wa Mungu ukakuja kwetu na ikaanza kuleta maisha ya kubadilika katika maisha yetu, na ikaanza kutufungua, na ikaanza kutuweka huru kupitia maisha yetu, kupitia ule adui na kupitia wale wote wabaya ambao walikuwa wanatangulia maisha yetu.
comes into us and you start to change us, start to deliver us, start to free us from ourselves, from the enemy, and from all wicked men. So that Jesus has paid the price.
Kwa hiyo sasa Yesu akalipa hiyo deni.
So who is going to do the job?
Na nani anaweza kufanya hiyo kazi?
Jesus has left.
Yesu alienda.
Now Jesus is in heaven.
Yesu sasa yuko mbinguni.
So who is going to build this house?
Nani anaweza kufanya kutengeneza hii nyumba sasa?
I have good news for you.
Niko na habari njema kwako.
The Holy Spirit is the one who's going to do that job.
Ni Roho Mtakatifu ambaye anaweza kufanya kazi katika maisha yako.
That is the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
So you and myself, we have to trust the Holy Spirit.
Wewe na mimi tunaanza sisi tuamini Roho Mtakatifu.
So as you are praying,
Kwa kupitia ngizo naanza omba, kupitia maombi na kufanya mambo mengine.
as you want to do anything, ask the Holy Spirit.
Wakati unapoomba ita Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu Kristo alipatia nguvu Roho Mtakatifu, akisema kwamba Roho Mtakatifu atatufunza, atatuongoza na atatulinda, atasema nasi, atatuonesha yale ambayo tunaweza kufanya na yale ambayo hatuwezi kufanya.
Because Jesus gave him power. He said he will teach us. He will lead us. He will direct us. He will speak to us. He will show us what to do. So that you will not think that you are alone.
Kwa hiyo usifikiri kwamba uko peke yako, kwa sababu tunaweza kujua wakati ulipana muda wako kwa Mungu ukafikiri kwamba umebaki peke yako, na kwa hiyo unaenda unaanguka, unasimama, unaanguka, unaanguka, unaanguka,
Because we used to know that when you give your life to Jesus, you are left on your own. So we keep falling down, falling down, and feel discouraged and think that, oh, this Christian race is too hard.
na wakati unasema hii maisha ya Ukristo uko ngumu, siwezi tena kuendelea katika maisha ya Ukristo.
I cannot run this Christian race. But no, Jesus said, the Holy Spirit is with you.
Lakini Yesu Kristo anasema Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe.
He said he's your best friend.
Roho Mtakatifu ni yule rafiki yako mzuri, yule yuko mwema juu yako.
He said he's better than yourself. He said the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu ni yeye ambaye anawakilisha Yesu Kristo.
it is representing Jesus. What Jesus could do for you is what the Holy Spirit is doing.
Yesu Kristo yale ambayo anaweza kufanya kwako na ndio yale Yesu Kristo anafanya katika maisha yako. Sema amena.
That is why the Holy Spirit received
Ndio, kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta, alipokea kupitia Yesu Kristo.
from Jesus. Jesus speak to the Holy Spirit.
Yesu Kristo anasema kupitia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anasema kwetu.
The Holy Spirit speak to us. So we have to open our eyes,
Tuna sasa, kwa hiyo fungua macho yako, fungua roho yako.
open our heart, open our.
Ni sauti ya adui.
So how will you know if it is Satan talk?
Utajua na nini kama ni sauti ya Mungu ama ni sauti ya shetani.
When it comes for you to make a decision, you don't know what to do.
Na wakati nafika kwa kukamata uamuzi, unaweza kujua yale kufanya, na unamwangalia Roho Mtakatifu, unauliza Roho Mtakatifu yale ambayo unaweza kufanya na yale unaweza kusema, na hauwezi kufanya yale ambayo uko nayo.
You consult the Holy Spirit. You ask the Holy Spirit, what should you do? What should you say? What kind of job I should have? You can have two women standing here,
Na wanawake mbili kusimama, na unapenda wale wanawake wawili, na huwezi kujua nani unaweza kuoa na ama huwezi kuoa.
and you like both of them, but you do not know which one you should marry. Never tell me your brain can tell you who the person is.
Usiseme mawazo yako ama akili yako inaweza kuambia kama ni huyu ama huyu.
That is where we pray.
Ndio kwa maana tunaomba, ndio maana tunasikia sauti ya Roho Mtakatifu,
That is where we listen to the voice of the Spirit of God. Because the Spirit of God is able to make the decision for you.
kwa sababu Roho Mtakatifu ni yeye ndiye anaweza kupatia uamuzi wa kuamua kama hiyo ni njia ya Mungu ama njia ya shetani.
And the decision of the Holy Spirit
Na kupitia hiyo nani uamuzi wa Roho Mtakatifu,
bring peace,
amani,
not confusion.
usiingie katika wasiwasi.
It brings increase,
Inasimamisha
not corruption.
Roho Mtakatifu inasimamisha, inakusimamisha, lakini haikutie katika hali ya ukorofi.
Even in this life,
Na kwa ajili ya maisha hii,
the challenges that we will face,
vitu fulani fulani ambavyo tunapitia leo ambavyo shetani anatumikisha juu atupiganishe, Mungu atatumikisha hivi vyote kwa kukubariki kwa mwisho.
that the enemy will use to fight you and myself, God will use all of that to bless us in the end. There is no one who is running after God who will remain the same.
Na hakuna mtu mwingine mwenye iko juu ya Mungu na mwenye atakubakia, lakini Mungu atabaki ni yule yule tu.
Today you will be looking at yourself and say, oh, I am far away off.
Na leo unaweza kuangalia, unaweza kujiangalia, ujiangalia sasa, niko mbali sana,
I have all these faults, I have these problems in my life.
niko na hizi shida ya kurudirudi nyuma, hizi shida kila siku.
But trust me, if you start to listen to the voice of the Spirit
Lakini uamini, ukaendelea kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, and kuna kuambia Mungu akusaidie,
and to ask God to help you, to serve him in sincerity and in truth,
akusaidie na kukuonesha kweli na kuendelea kuheshimu maneno ya Mungu.
to obey the word of God. Because by yourself and myself, we cannot do the word of God.
Kwa sababu kwako wewe na kwangu mimi hatuwezi kufanya neno la Mungu.
Because when you look at all the satanic forces that are fighting us,
Na wakati unaangalia katika mambo yote ya shetani ambayo yanatupiganisha, Yale ambayo yanapiganisha watoto wetu,
trying to fight our children,
Try to fight our marriages.
Inatafuta kupiganisha hata na nyumba zetu, inapiganisha hata kazi zetu.
Try to fight us in our jobs. You know that we are unable.
Unaweza kujua kwamba tuko hatuna uwezo.
That is why we want the Holy Spirit.
Ndio kwa hiyo ndio maana tunataka Roho Mtakatifu kutusaidia na kutafakari maneno ya Mungu.
The Holy Spirit will help us to understand the Word of God. The Holy Spirit is the enabler.
Na Roho Mtakatifu iko tayari, ni msaada kutusaidia kujua kufanya mapenzi ya Mungu katika maneno ya Mungu.
He is the helper to help us to start to do the Word of God. Because by ourselves we are weak.
Kwa sababu kwa sisi wenyewe kwanza tuko wadhaifu.
Our spirit wants to do it,
Roho zetu zinatamani kufanya hayo, lakini mwili zingali dhaifu.
but our flesh is telling us not to. So, Jesus left us the Holy Spirit.
Kwa hiyo Yesu alituachia Roho Mtakatifu na akasema Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit help them. As long as you and myself
Na kwa hiyo wewe na mimi
start to depend upon the Holy Spirit,
toka saa hii ujue kwamba unatembea na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni neema ya Mungu.
because the Holy Spirit is the grace of God. It is the grace of God.
Ni neema ya Mungu.
The grace of God do what we cannot do for ourselves.
Neema ya Mungu inatufanyisia yale ambayo sisi hatuwezi kufanya.
So little by little,
Pole kidogo kidogo.
as you start to tell God,
Kwa wakati ambao unaweza kuita Mungu, unaambia Mungu nataka kutumikia, ninataka kufanya mambo mazuri, ninatafuta kusema maneno mazuri, ninatafuta kwenda nafasi pazuri.
I want to serve you. I want to do the right thing. I want to say the right words. I want to go to the right places. The Spirit of God will come immediately.
Roho Mtakatifu wa Mungu atakuja kwangu na anasema kama unatafuta kuanguka, nitakukamatilia ili usianguke.
You see, if he wants to fall down, if he wants to fall down, I can hold him. That is what the Holy Spirit will do for you.
Na ndio maana Roho Mtakatifu ndio anafanya hiyo kazi.
You open your mouth, you want to say the right words,
Wakati unafanya maneno, unasema maneno ya Mungu na kufungua maneno mazuri, Roho Mtakatifu anakupatia nafasi ya kutulia.
the Holy Spirit is able to give you a break. Sometimes you want to say things,
Na kwa wakati fulani unaweza kutafuta kusema mambo, na kupitia hiyo sababu na unajiangalia wewe peke, unaona kama kuna kwa vitu ambavyo vinatafuta kukusukuma.
and for some reason, you just find yourself choked, the word is not coming out. Do you know who is controlling your lips? It is the Holy Spirit.
Unajua ni nini hiyo? Hiyo ni Roho Mtakatifu.
It do not want you to say things that you should not say.
Na hiyo Roho Mtakatifu ndio anakuonyesha yale ambayo unaweza kusema ile huwezi kusema.
Certain times when the enemy wants to trick you
Na shetani anaweza kusukuma adui ili atafute kukujaribu ili akufanyishe mambo mabaya.
to do some sinful thing, the Holy Spirit is able to come and start blocking you.
Roho Mtakatifu atakuwa tayari kwako na anaanza kukuzuiza, anakuzuiza, na kwa hiyo hawezi kufanya hiyo tena.
And start blocking you so that you won't do that. And he will start to use people to speak to you.
Na kwa hiyo shetani anatumikisha watu kuzungumza na wewe, na ukafungua maneno ya Mungu, Mungu atazungumza na wewe kupitia maneno ya Mungu, na anatumikisha watumishi wa Mungu kuzungumza na wewe.
Then if you open the Word of God, God will speak to you there. He will use the man of God to speak to you. And if you are confused,
Na kwa hiyo unakuwa katika wasiwasi.
that is the time you should seek the Holy Spirit.
Ndio wakati unaweza kumualika Roho Mtakatifu, uambie Roho Mtakatifu, zungumza na mimi, ongoza mimi, na Roho Mtakatifu atakuongoza wewe kwa kumtumikia Mungu.
Say, Holy Spirit, speak to me. Lead and direct me. He will do it for you. The same love that the Father has for us,
Hiyo upendo ambao Mungu alikuwa nao kwetu, na ndio maana aliituma kwa Yesu Kristo ili akuye kufa kwa ajili yetu.
that he sent his son Jesus to die for us, is the same love Jesus has for us
Ni kwa hiyo hiyo upendo Yesu Kristo
to do what we cannot do for ourselves.
anatuongoza kufanya yale ambao hatuwezi kufanya.
It is the same love the Holy Spirit has for you and me to help us in this Christian work so that we will make it.
Ni kwa kupitia hiyo upendo Roho Mtakatifu anakuwa na kitu kwako na mimi ili aweze kutusaidia kusimamisha kazi yake ili tupate kutumika.
He wants us to have the mind of Christ.
Roho Mtakatifu anataka sisi sote tuwe na akili ya Kikristo, na anataka sisi tuwe kama Yesu Kristo.
He wants us to be like Jesus. Because that is the work that the Father has given to the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu alipatia Roho Mtakatifu.
Let us stand.
Tusimame, tusimame. Tusimame.
Father,
Baba,
if we have found favor in your sight,
tunahitaji uwepo wako kwa ajili yetu,
and the word that you have given me to speak this moment,
na kupitia hili neno ambalo ulitupajalia ili tupate kuyazungumza kwa saa kama na hii,
if it has registered in your heart,
na kama imeingia katika mioyo zetu,
and they have a desire to know you more,
na tunakuwa na wako na watu wako wako na shauku ya kukujua zaidi
and to be led by the Spirit of God,
na kuongozwa na Roho Mtakatifu
with the anointing of the resurrection,
kupitia hiyo upako wa ufufuko.
I pray, God Almighty,
Naomba e Mungu
that you will visit them.
You will give them understanding.
Uwatembelee, uwapatie nafasi, uwapatie hekima, uwapatie maendeleo
You give them wisdom. You give them revelation of yourself.
kutoka kwako.
Visit them in their quiet moment.
Uwatembelee kwa wakati ambao tuko kimya, uwaonyeshe wote ambao wamesikia, yote ambao wamesikia, wa kusikia kweli ambayo yalikuwa mbele zao, na kuhakikishia
Convince them of what they have heard to understand the truth that is behind it. Also convict us to know that we cannot do this work by ourselves.
na kutuhakikishia kwamba hakuna kile ambayo tunaweza kujifanyia peke yetu,
And no wonder we have failed over and over again.
na ijapokuwa tumeanguka na kushindwa, sasa kwa siku ya leo, kwa muda kama na huu, tunafungua maisha yetu mbele ya uwepo wa Roho Mtakatifu na upako wa ufufuko wa Yesu Kristo ubomoe kila kitu yenye iko kinyume ya mapenzi ya Mungu, ibomoe kila yote ambayo inakuwa katikati yetu, ibomoe kila chote ambayo kinakuwa ndani mwetu, ibomoe ile tamaa mbaya, ibomoe hiyo hali mbaya ya maisha
But now, this day, this moment, we open our lives to the presence of the Holy Spirit. May the resurrection power destroy everything that is not of God in our lives. Destroy all our self-efforts. Destroy all our trying. Destroy all our pride. Destroy every stubbornness to the voice of God.
kupitia sauti katika saa kama na hii tunapitia tunapitia mlango, hiyo mlango ambao tunafunga hiyo mlango kupitia damu ya Yesu Kristo.
And this moment, we close the door of satanic entrance. We shut the door with the blood of Jesus. And we release the resurrection power that raised Christ from the dead.
Tunawacha huru ufufuko wa Yesu Kristo ule ambao ulifufuka katika wafu, nguvu za Roho Mtakatifu ule ambao ulifufua Yesu Kristo katika wafu utembee mahali hapa,
The Holy Spirit that raised Christ from the dead. May that same Spirit raise us to where we belong.
fufua maisha yetu na mahali ambapo tunaelekea,
Take us to where we belong
utupeleke na mahali ambapo tunatarajia kuelekea kupitia mambo ya Mungu, kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo.
in the things of God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.